Arise. Usiogope.
Amini tu.
Kwa majina anaitwa Ndulu Lubinza, natokea mkoa wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga.
Ndio.
Niko hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyotenda katika familia yetu.
Aha.
Niko na huyu dada hapa, ni mke wa mtoto wa dada.
Ndio.
Huyu dada tangia ameolewa, changamoto zilianza kwenye ndoa yake.
Ndio.
Aliolewa tu kuchelewa, akabeba mimba. Alipojifungua mtoto wa kwanza hakumaliza siku, alikaa kama masaa akafariki, akafa.
Akafa. Aha.
Hivyo hivyo mimba ya pili akajifungua mtoto, alikaa masaa kadhaa akafariki.
Aha.
Sasa tukaona sio jambo la kawaida wala sio jambo la Mungu, mimba mbili zote, kwa sababu familia yetu ilikuwa inaamini sana mambo ya uganga, ikabidi aanze kwenda kwa waganga.
Mimba mbili zote. Aha.
Tukampeleka kwa waganga, akafanyiwa dawa, mtoto akabeba tena mimba nyingine. Alipobeba hiyo mimba ikabidi akakae pale pale kwa mganga.
Aha.
Alipokaa kwa mganga ikabidi apeleke sijui kondoo kwa ajili ya kuvunja sijui agano, akijifungua mtoto tena asiweze kufariki.
Asife. Ndio.
Tulipeleka kondoo, kondoo akachinjwa, ile damu akaogeshwa.
Akaogeshwa huyu dada.
Yani kama kuharibu kile kinachotokea.
Aha.
Alikaa hapo kwa mganga, zilianza kutangia mwanzo zinatumika pesa na hakuna kinachofanikiwa. Mganga huyo ambaye alikuwa ni watatu, udada ilipofika miezi 9, yani kujifungua sio tatizo, anatimiza miezi 9, anajifungua, mtoto halii wala hanyonyi, anakaa masaa kadhaa anafariki.
Ndio.
Sasa muda huo yupo kwa mganga ambaye ni mimba ya tatu na alikuwa ni kwa mganga kama wa tatu. Napo alijifungua salama tu. Yule mtoto ndo alifanikiwa kukaa kama siku nzima, kesho yake naye alifariki.
Akafariki.
Sasa tukaona moja kwa moja hili swala tutaendelea kutumia pesa kwa waganga, kinachofanikiwa hamna. Familia yangu yote ilikuwa inaamini sana mambo ya uganga.
Tende kwa haraka. Aha.
Ikabidi sasa ndo tukaijua madhabahu ya Arise and Shine.
Ndio.
Tukaanza kujiungamanisha, familia yangu yote ikaacha mambo ya uganga asilimia kubwa.
Mkaanza kufuatilia ibada.
Tukaanza kufuatilia ibada, watu wakamjua Mungu. Na tulivyoanza kufuatilia ibada, watu wakaanza kuzungumza kwamba ndio wamechanganyikiwa sasa.
Wamechanganyikiwa.
Yaani waganga wameshindwa, waganga wote sijui wangapi, maji na mafuta.
Ya upako.
Kwa sababu sisi tulivyoanza kuamini madhabahu, tulianza kuamini moja kwa moja.
Ndio.
Kwa sababu kwa waganga tumechoka, tumetumia pesa nyingi na hamna kinachofanyika.
Aha.
Tulianza kujiungamanisha. Udada kuchelewa kabeba mimba. Alipobeba mimba, alipofika miezi 7, tulianza kuona paka anaenda kwenye uvungu wake, anakuja anaingia dirishani, anaingia kwenye uvungu paka.
Paka anakuja chini ya ufungu.
Mara ya kwanza alikuja paka mweusi. Mweusi anatisha sana. Alivyoingia anafika tu mle ndani, kwa sababu ilikuwa kila siku ni operation kwamba familia tunamwaga maji. Alivyoingia tu akaanza kujikojolea.
Paka
Ya, anajisaidia haja ndogo. Alafu anakuwa analia, hajafanya chochote. Wanamwagia maji ya upako na mafuta, ndo anaongeza ile hali, anakuwa anazunguka.
analia,
Analia. Yule paka alikufa, akafa.
akafa. Piga Yesu makofi. Amkupiga picha.
Hatukupiga picha.
Huyo mweusi alikuwa mkubwa.
Alikuwa mkubwa sana, yani alikuwa mkubwa anatisha, yani alikuwa kama mbuzi hivi, yani akabiliana na mbuzi ambaye anaanza kukua.
Aha.
Na baada ya muda kwenye mkesha ule wa mlimani, ya huyu dada alikuwa kwanza alikuwa anauguaga akianza tu maombi anaanguka mapepo.
Wa mlimani. Ndio.
Na mwaka jana tulikuja tarehe 26 mwezi wa 5, ndo tukaendelea na maombi mpaka kufika mpaka miezi 7 mimba, ambapo paka alikuwa anakuja kwenye mkesha ule wa mlimani.
Ndio.
Ndo baada ya kupita ule mkesha, huyu paka sasa akaja tena akapitia dirishani pale pale akaingia kwenye uvungu wa huyu dada.
Mwingine. Aha.
Walivyomwagia maji, huyu alimwagiwa maji tu na mafuta, hajapigwa hata na chochote.
Ndio.
Alianza naye kuzunguka hivyo hivyo, anaanza kulia kama mtu hivi.
Aha.
Alikimbia wakamwacha.
Aha.
Wakaingia kwenye operation Komboa Familia. Baada ya hapo walikuja kumwaga maji tena kwenye uwanja wote.
Aha.
Asubuhi tunamkuta huyo paka amefariki, ameoza na kuoza.
Ameoza tayari.
Ndio huyu hapa anatoa funza.
Pigia Yesu makofi mazuri. Aha.
Funza hizo hapo zinaonekana. Yaani masaa kadhaa tu ameshaoza.
Funza.
Amefumuka.
Asubuhi.
Asubuhi ndo nikapiga picha, ananuka na kunuka.
Aha.
Sasa tukaona Mungu ameanza kutenda mambo makubwa ambayo tulikuwa tunatarajia.
Ndio.
Tumekuja hapa kwenye ibada ya kukanyaga mafuta hii wiki zilizopita hapa nyuma.
Ah. Ndio.
Tukaja kwa ajili ya kukanyaga mafuta ya upako. Sasa muda wote tumetoka pale wanasema kwamba maji tu na mafuta.
Ah.
Watu ni kama hawaelewi. Tumekuja hapa tumekanyaga mafuta. Bahati nzuri dada alikuwa siku sio nyingi, kumbe anakaribia kujifungua.
Aha.
Amekwenda amejifungua, mtoto ni mzima, saizi anamaliza wiki kama na siku kadhaa.
Huyo mtoto.
Huyu hapa ni mzima kabisa.
Pigieni Yesu makofi na vigelegele. Njoo hapa, njoo hapa. Ayaya. Sema haleluya. Sema tena. Pigia Yesu makofi mazuri. Katoto ndio haka. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Watoto watatu wote wamepotea.
Watoto watatu wote amepotea. Alafu yani kwa maajabu, kwa sababu mtu anajifungua, mtoto anaweza kumaliza siku anafariki. Mimba ya pili hawezi kumaliza siku anafariki. Mimba ya tatu nayo mtoto akafariki tena pale pale kwa mganga.
Ona huyu mtoto. Okay. Kalembo kazuri. Naye walitaka kummaliza lakini wameshindwa. Mapaka mawili yote yamekufa.
Two cats are dead.
Kila kinachotumwa kukumaliza kitakwisha.
Whatever is sent to finish you will be finished.
Kinachotumwa kuangusha kitaanguka.
Whatever sent to pull you down will be killed.
Kinachotumwa kuua maisha yako kinakufa.
Whatever sent to kill your life will die.
Mafurahi.
Nimefurahi sana.
Mnatoka wapi?
Tunatoka mkoa wa Rukwa, wilaya Sumbawanga, kijiji cha Mpete.
Sumbawanga.
Ndio.
Ninakuja mwaka huu.
Anasema hajampatia hata jina, anasema
Hajampa hata jina. Anacheka mtoto anafurahi. Hajampa jina. Ni binti wa kike au ni?
uhakika alikuwa anatamani jina alitoke kwako mwenyewe.
Oh. Huyu mtoto tutamuita Grace. Kwa jina la Yesu Kristo nakubariki, utaitwa Grace, maana yake neema. Utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu. Nyota yako ikang'ae na utakuwa mkuu mbele za watu. In Jesus name. Nakubariki, kazi za giza zimeharibiwa. Mwinue, mwinue, mwinue. Unafanya nini?
Tunaua watoto.
Ha?
Tunaua watoto.
Mnaua watoto.
Na tunataka tumchokoe.
Huyu kwa nini mmeshindwa kumuua?
Tunataka tumtoe, kuna nguvu tu inatuzuia.
Nini nakuzuia?
Inatuzuia nguvu gani? Sijui nguvu gani.
Leo unaharibiwa wewe na kazi yako zote. Kesi imeisha. Out. Hallelujah. Hawatakuweza.
They will never overcome you.
Mwambie asimame. Hiyo kesi ilishaisha. Uwe na amani. Nenda ukazae watoto wengi na watatu. Na wewe pokea baraka. Giza halina nafasi kwako. Amen. Mwende na amani.